Na Juni 29 mwaka 2022 huenda ni siku ambayo isiandikwe vizuri zaidi kwenye diary ya mzee mzima Robert Sylvester Kelly almaarufu kama R. Kelly. Huyu ni nguli wa mziki wa R&B kutoka nchini Marekani, na siku hiyo ya Juni 29 Jaji Anna Donnelly wa mahakama ya shirikisho ya New York amemhukumu miaka 30 jela msanii huyu wa R&B. Na moja kati ya kosa ambalo limefanya ahukumiwe miaka 30 jela hii ya R. Kelly ni kosa kubwa ambalo alikutwa na hatia ya kulifanya, na hii ilikuwa ni Septemba 2021 katika mahakama ya shirikisho ya Brooklyn, na kosa ambalo alikutwa nalo ni kosa la unyanyasaji wa ngono kwa wanawake na watoto wa kike pia. Bana, R. Kelly pia alikutwa na kosa la kugushi vyeti, na nilikuwa ni vyeti vya mpenzi wake Aaliyah ambaye alifunga naye ndoa mwaka 1994, na aligushi vyeti kutokana na wakati huo Aaliyah alikuwa na umri wa miaka 15, lakini pia mzee mzima Robert Kelly akagushi vyeti kiasi kwamba wakamwandikia Aaliyah na miaka 18 ili tu iweze kufanyikisha hiyo ndoa yao. Lakini pia ndoa yake ilivunjika miezi mitatu tu baadaye kwa sababu ilionekana kuwa na gumzo nyingi, lakini pia watu wengi hawakusapoti kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Bana, wanasheria wa serikali wenyewe waliomba kwamba R. Kelly afungwe miaka 25 au zaidi kutokana na makosa yake, lakini mwanasheria wa R. Kelly yeye aliomba R. Kelly afungwe miaka 10 au chini ya 10, na hii ni kutokana na R. Kelly amewahi kunyanyaswa kingono pia kipindi akiwa mdogo. Kwa hiyo ni kitu huenda ambacho kilimuathiri kisaikolojia na kusababisha vitendo hivi akaweza kuvifanya. Bana, R. Kelly pia mbali na kufungwa kifungo cha miaka 30 jela, amepigwa faini pia ya kiasi cha Kimarekani dola 100,000 ambazo ni sawa sana almost shilingi za Kitanzania milioni 230 hivi. Can you imagine bana, makosa yale mengi ambayo yalimfanya R. Kelly awekwe kizimbani, na hili ni kosa tu ambalo R. Kelly amewekwa kizimbani, lakini pia kuna uwezekano R. Kelly pia akapandishwa tena kizimbani huko Chicago mwezi wa 8. What update kipi ambacho kitaendelea kutokana na vile ambazo amevifanya mzee mzima R. Kelly? We are going to drop them hapa hapa kupitia Fresh TV Tanzania. Cha msingi ni kusubscribe our YouTube channel afu ishi na kile ambacho tunakuwa tumekuandalia. Chao.